Wizara ya Maji Mhandisi Mbogo Futakamba ametoa agizo kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha wanasimamia vizuri fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maji. Futakamba amesema serikali hatasita kumchukulia hatua za kisheria kiongozi yoyote ambaye atabainika kufuja fedha za walipa kodi ikiwemo wafadhili, hali itakayosababisha kukwama kwa miradi mingi ya maji. Josephine Mwaiswaga ana taarifa kamili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Injinia Futakamba amesema kwa muda mrefu hususan katika maeneo ya vijijini miradi mingi imekwama kukamilika baada ya kubaini kuwepo kwa hujuma za kuwapo wazabuni wasio wa kweli na hivyo kuchelewa kukamilika kwa miradi hiyo. Amesema tatizo hilo ni kubwa na linasababisha madhara mengi hususan katika maeneo ambayo serikali iliahidi kuendeleza miradi hiyo ya maji.
Tuzingatie sheria, taratibu na kanuni zilizopo, kwa sababu unapoingia masuala ya wazabuni ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Unapokuwa na wazabuni, mtafanya tathmini, mtaangalia huyu ameweka bei kiasi gani. Sasa unapoingiza vitu vingine ambavyo haviendani na sheria, taratibu na kanuni, ni makosa. Sisi Wizara ya Maji tunaendelea kulifuatilia kwa ukaribu, kwa sababu tunafanya kazi pamoja na TAMISEMI.
Tatizo la ukosefu wa wakandarasi kutoka serikalini limetajwa kuwa ni moja ya sababu iliyopelekea serikali kutafuta wakandarasi wa nje, ambapo mkuu wa chuo cha maji cha taifa Dr. Shija Kazumba pamoja naye mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya chuo hicho Profesa Gabriel Kasenga wamezungumzia changamoto hiyo.
Changamoto ambazo tunazo kwenye sekta ya juu ya wakandarasi, tatizo hili litaendelea kupungua kadri ambavyo wataalamu wanavyoongezeka katika nchi yetu, kwa sababu ni kweli wakati mwingine mnakuta kwa sababu ya wataalamu kuwa wachache, wakandarasi wanajikuta uwezo mkubwa hawana. Kwa hiyo kupitia wataalamu wanaozalishwa na taasisi, ni mategemeo yetu kwamba wataleta mchango mkubwa hata katika sekta hiyo ya wakandarasi katika miradi yetu ya maji, na hili tatizo litapungua.
Maji ni muhimu sana kwa ajili ya maisha ya wanadamu, na kwa sababu hiyo hata serikali yenyewe inatoa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ya kutosha na katika ubora ambao unatakiwa. Kama tumefahamu, katika maeneo mengi ya miji na vijiji, maji ni kalaa kubwa kwa watu.
Wizara ya Maji ni moja kati ya wizara zilizopewa kipaumbele katika bajeti ya serikali kupata fedha nyingi, ambazo katika bajeti ya sasa jumla ya shilingi bilioni 488 zilitengwa kwa ajili ya wizara hiyo, lakini bado tatizo la maji ni kigugumizi katika maeneo mbalimbali ya mjini na vijijini.